Ya Ruvu Shooting.
Abubakar Adamu ameleta juu huku, anapenyezeana Zidane Sereri, nafasi imeharibika, wanakaa vizuri Ruvu Shooting. Salum hii Shalua Kalebi ameshaanzisha. Kevin Cosmas. Kevin Cosmas ampambanisha cross ndani ya box, cheza heda ile ni hatari, wanaiondosha Ruvu Shooting. Anauliza wapi tuiweke. Ernest Julius yaoni mchezaji kwenye nafasi. Haya, amejitengea, ni move nzuri inaanzishwa hapa, nini kitatokea? Ingiza cross ndani huku, anaipunch Mahmud. Nani ataucheza? Zidane Sereri ameiacha kwa haya, imesambazwa pembeni kule. Mwakyembe bado anao mpira ule, anakwenda nao mpaka nje.
Mechi ya mwisho, kama wasipopata matokeo ya ushindi, basi angalau wapate bao
Zidane Sereri pishana na mpira ule. Haya, Dodoma Jiji bado wanapanga kevu, mpira ule inakuwa ni kona. Ernest Julius anafanya kazi kubwa sana na pengine ndio kilichangia jifunge.
nchi yako penginepo.
Imeingizwa kona ile ndani kwa anaicheza bado nafasi kwa Dodoma Jiji, anaiweka kule Fadhili Masud, inakuwa ni goal kick.
Nafasi kama ile impate nahodha wa timu, lakini bado hakukuwa na utulivu wa kutosha kwa Fadhili Masud, na akaupiga mpira mrefu ambao ulipaa lango la Ruvu Shooting.
Wanauzima mpira kwa ushirikiano mkubwa sana vijana wa Dodoma Jiji, umiliki unabaki kuwa ni wao. Ernest Julius amekosea mpira huko kwa Katunzi Katabaro, ingiza cross ndani huku, nafasi kwa Dodoma Jiji wao! Hatimaye wamepata bao, bao lao la kwanza, wakitafuta ushindi wa hali na mali walau kwa mabao zaidi ya matatu, huku wakiwaombea Njambe ya kwanza, na sala yao inaanzia hapa, wanapata bao la kuongoza wakati huu. Katikati ya dimba sasa na umiliki Dodoma Jiji ni kama wamepandisha mori hivi, pasi imepita, hata hivyo fanikiwa kuizuia. Haya, imepenyezwa hiyo, Zidane Sereri
Shambulizi zuri, Ruvu Shooting wako under pressure
anaichopo kuinua ile ndani ya boksi sasa, anatengeana pembeni huku mimina cross ile, lakini ilikuwa ni offside bila shaka.
ya wachezaji wawili.
Sema mabadiliko ya lazima, sio ya kiufundi.
Mabadiliko sio ya kiufundi,
Imeingizwa cross ndani kule, lakini wamekataa. Nanyoshwa ile, weka pale, amekamata Fadhili Omar, wanayo wao bado. Salum Mgaya anacheza na Fadhili Omar, imewekwa kwenye space, hakuna mtu. Haya, ni Matias Mwakionde anawekwa chini, inakuwa ni foul. Jafari Shabani kama si Hassan Salum, lakini mambo yakaenda tofauti.
mambo yakaenda kombo, na ilikuwa pengine ni nafasi ambayo
Ni Layson piga vibaya sana, haishtui.
wanaweza kufanya chochote,
Shalua Kalebi ingiza cross ndani huku, mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Alas, Zidane Sereri. Michuano hii msimu huu imemkataa Sereri. Ni miongoni mwa maforward ambao walitajwa kuwa ni hatari sana na pengine jaribu kutafuta nafasi ya shoot, na kama akiendelea kumwachia nafasi anaweza akafanya maajabu hapo. Ni goal kick.
lakini bado safu ya ulinzi pamoja na safu ya kiungo ya Dodoma Jiji walikuwa wanamziba njia ili asilione lango kiurahisi, pengine awape madhara Dodoma Jiji kuliko upande ambao pengine Zidane anacheza.
Imepenyezwa hii hapa sasa, ingizwa ndani ya box, Zidane Sereri! Oh! Ni offside.
Line 1 ameikamata offside ambayo pengine Zidane alikuwa anaandika bao lake la kwanza kwenye ligi ya under 20,
Asiye bahati habahatiki.
na mara nyingi wanachezea mpira wakiufurahia mpira.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Na karibu sana, karibu kwa mara nyingine Azam Complex. Jaribu kutafuta nafasi. Ruvu Shooting anapasiana kwenye box ile, shoot mpira ule. Imekuwa ni goal kick. Toka Mrisho Musa.
Hassan Salum ndo ametoka, anaingia Musa Mrisho.
San Salum amekwenda nje. Haya, nafasi ile, anaweka bao lile. Wana level scoreboard. Saidi Matora Ameweka mpira kambani ule na wanakwenda kati haraka, hawana muda wa kushangilia. Ilikuwa ni ghafla bin vu, walipanga mipango ikakubali. Ingekuwa ni ngumu sana kupata chochote kitu katika mchezo huu. Mahmudi Nyendo anapiga makofi akiwatuliza safu yake. Walikosea kulinda, akawa ameshafika Saidi Matora, hakuwa na cha kufanya zaidi ya kuimaliza krosi iliyokuja kwa uzuri sana na kumlevya Mahmudi Nyendo.
Sabu nne ambazo zimefanyika mpaka hivi sasa, kipindi cha pili dakika 5 hizi, Ruvu Shooting wanarudi kwa kasi na kujipatia bao iliyosababishwa na mchezaji kuumia.
Ameiweka pembeni kule, itaingizwa vipi? Haya, inaletwa ndani ya box, cheza heda ile, nimecheza vibaya. Zidane Sereri jaribu kuangalia wapi ataiweka Zidane Sereri. Zidane Sereri amechapa kofi kutoa pasi pale, lakini hakuna aliyecheza na ameshindwa kuupata mpira ule. Shalua Kalebi analeta kona hii ndani ya box, lakini anaicheza baada, anaiagiza chini chini huku, inazuiwa. Wanahitaji washinde mabao matano hapa sasa Dodoma Jiji. Licha ya Dodoma Jiji kuwa na matokeo yasiyoridhisha, lakini Mahmud Nyendo amekuwa imara sana katika mechi zote ambazo amecheza.
Mechi yake ya tatu bila shaka, moja kati ya vijana wadogo sana, umri mdogo bado, akizaliwa mwaka 2006.
Dodoma Jiji wanautafuta mpira huu ni ndani ya box, nafasi nzuri, weka kule. Ni kama walichagua kuwazawadia hivi. Katunzi Katabalo anaiandikia Dodoma Jiji bao la pili. Yalikuwa ni makosa ambayo usingeweza kutarajia. Fadhili Omar aliicheza kwa beki yake ambaye alikuwa kama amechagua kuurejesha hivi, lakini mpango na namna ya kutumia mpira ule haikuwa rahisi, ikakutana na mguu wa Katunzi Katabalo.
Makosa yale yale ambayo Ruvu Shooting wanayafanya kuanzia kwenye safu yao ya ulinzi wakianzisha mashambulizi. Wamefanya makosa mara kadhaa, lakini kosa hili Dodoma Jiji wakasema lazima tuwaadhibu.
Anachezeshwa tena na inapenyezwa yenyewe, imekubali. Saidi Bakari mimina cross ndani huko na kwa kwanza, bado nafasi, ingiza ndani kule, ni goal kick. Ilikuwa nafasi ya adhimu na ya pekee, nafasi ya kupata bao zuri kweli kweli, lakini wameiharibu.
Basi bila shaka goalkeeper alipunch akautema kuweka katika sehemu ambayo ni hatarishi zaidi.
Ni Kevin Cosmas ameingiza chini chini, lakini imeshindikana. Alikuwa ni David Ndagala. Haya, Kevin Cosmas, ni goal kick. David Ndagala ameipambanisha ndani ya boxi tena, anaicheza, anafunika, weka ile. Oh, ni goal kick. Mpira uko kwenye umiliki wa Dodoma Jiji sasa, wanapata nafasi. David Ndagala ameipambanisha na gongo kisigino David Sereri. Zidane Sereri alibetuka pale, acrobat anatafuta bao kwa staili yoyote ile, na hivi ni viashiria vya striker hatari. Iliingizwa ile akapiga acrobat, lakini alitingwa, hakufanikiwa lengo.
Ameanza kuonyesha namna ambavyo anapambana, pengine
Kuna Kondo Kibwana pale, nani atapiga ile free kick? Bwana amesita. Haya, weka ile, micheza Fadhili Omar. Katunzi Katabalo alipeleka mzigo mzito, lakini akacheza Fadhili Omar, what a save!
save nzuri sana ameifanya goalkeeper, na nafasi pia nzuri ambayo Dodoma Jiji wameitengeneza. Wana goli hili ambalo lilija cross nzuri kabisa, kipa akafanya save nzuri na Dodoma endelea kusalia salama. Save nzuri sana za goalkeeper wa Dodoma Jiji, pia nafasi.
Aliijibu pia Derek Everest ameshaweka kwa Bakari. Saidi Bakari anaingiza cross ndani, ukucheza heda ile, weka! Wana level scoreboard. Hii nipige nikupige ndo kinachoendelea hapa Azam Complex. Ilimiminwa cross safi na Saidi Bakari, akaenda akaweka heda moja, mashaallah, heda nzuri na heda kali, ikajaa kwenye kimia, ilijitwisha mpira ule. Ni Sylvester Otto aliunganisha kichwa maridadi sana, akaenda kuokota mpira nyavuni. Christian Chengula anaingia kuchukua nafasi ya David Ndagala. Wamepenyezeana kwa uzuri sana, Ameseti mpira weka kule na kuwa ni goal kick. Dakika 3 zimesalia, aliuchapa ule akaukata akiamini kwamba ungeenda kwenye lango, lakini vipimo havikuwa sawa. Kwenda kuisha 2-2 ama vipi? Kalebi anaingiza mpira ndani ya box huku, cheza Zidane Sereri. Wakati wote hapa Mzee anangoja mpira uanze tu pengine. Dakika 90 zinakamilika za mchezo huu na timu zote mbili zinakamilisha michezo ya makundi.